Mara ya kwanza neno Wakristo limetokea wapi? Antiokia. Washikaji washapokea roho wa Mungu, wameenda kushuhudia. Walivyoingia Antiokia, mitazamo yao, mienendo yao, matendo yao, namna ambavyo walikuwa wanamfunua Kristo, watu wakasema mbona tulimuona jamaa mmoja alikujaga huu mtaa akafanya maajabu kama haya, akaponya wagonjwa kama hawa. So hawa ni watu gani? Hawa ni wale wa Kristo. So kuanzia pale Antiokia, mzigo ukaanzia pale, Wakristo. Wakristo. So wakaenda ugenini, Wakristo wale ndo na sisi tukazaliwa humo ndani tukawa Wakristo. Namba 1. Kwa hiyo Matendo 11:26. Nyingine Matendo 26:28. Agripa akamwambia Paulo kwa maneno machache, wadhani wanifanya mimi kuwa Mkristo? Maana ni kwamba Paulo anamhubiria injili jamaa mmoja anaitwa Agripa, anampa habari njema za Yesu, anamshuhudia kuhusu Yesu. Kuna Yesu ambaye akiingia ndani yako anageuza maisha yako, anakufanya kuwa mtu mpya. Ya kale yote yanapita. Haijalishi umekuwa mchafu kiasi gani, umefanya dhambi kiasi gani, haijalishi umetembea gizani kwa muda mrefu kiasi gani, ila ukimwamini huyu Yesu anakufanya kuwa mwanafunzi wake. Paulo akumwambia anakufanya kuwa Mkristo, anakufanya kuwa mwanafunzi wake, unazaliwa pamoja na yeye. Jamaa akasema, kwa lugha nyepesi unamaanisha unataka kunifanya mimi kuwa Mkristo? Sio kama unaelewa. Agripa kuwa Mkristo. No, Agripa ndio anamwambia Paulo, kwa injili hii unaonipa, kwa namna hii unavyoniambia kwamba nikimpokea Ukristo nitakuwa hivi, maana yake ni kwamba unataka kunifanya kuwa Mkristo, kuwa wa Kristo, nifanye na yule jamaa. Paulo akamwambia yes, nataka nikufanye kuwa Mkristo. Lakini kwanza aliyetamka neno ni nani? Ni Agripa. Akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, mi si na wewe ila tu na hao wote walionisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi. Paulo mwenyewe hapa anampiga chenga jamaa, hamwambii ndio nataka uwe Mkristo, anamwambia mimi nataka uwe kama mimi. Can you imagine? Yaani jamaa amejiamini kiwango ambacho anajua hauhitaji kuwasema hawa Wakristo kwanza. Just look at, niangalie mimi, look at me how I look, nataka nikufanye uwe kama mimi. So jamaa amejiamini kiasi gani? Kiasi kwamba anamwambia mtu issue ya kuwa kama Mkristo, issue ya kuwa Mkristo achana nayo kwanza. Wewe nitazame mimi ambaye niko mbele yako. Mimi nataka uwe kama mimi, kama mimi. Maana yake huyu Mkristo anayemzungumzia ndio kama mimi. Petro wa kwanza 4:16. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Hapa ndio washikaji wakakubaliana kwamba tutumie jina la Mkristo sasa. Ndio unaona wanaanza kulitumia wenyewe. Ikiwa kwa sababu wewe ni Mkristo usione. Unajua maana yake? Ukienda kuhubiri injili kwa sababu tayari wewe una hii chapa ya nani? Ya Kristo. Umeshakuwa Mkristo, usione haya. Wewe hubiri tu. Hivi unajua Paulo aliwahi kusema hivi, nifuateni mimi kama ninavyomfuata. Yaani jamaa anakuambia nifuateni mimi kama ninavyofuata Kristo. Sio kweli wa Kristo. Yaani ndio anashuhudia injili ipo. Kapiga injili, kapiga injili, kahubiria watu injili. Watu wakamuuliza, mzee, tumekubaliana na wewe hii injili yako, tunafanyaje sasa? Akamwambia hamna shida. Njia ni kwa nani? Ni kwa Kristo. Hamna haja kuanza kumfunua Kristo huko. Nifuateni mimi kama ninavyofuata Kristo. Mtakapoambatana na mimi, mtakaponiona mimi, ni afanyayo yanamwashiria Kristo. Wewe leo hii unawaambia watu ukija kwa Yesu. No, ukija kwa Yesu ni mbali, mwambie ambatana nami tuelekee kwa Yesu. Ambatana nami tuende kwa Yesu. Hii ndio injili nyepesi. Unamwambia unaona mimi maisha yangu wewe unayatamani? Ndio. Sasa wewe unakula ugoro na atayatamani. So sasa unajua issue ya Kristo. Mtu akitakiwa niulize kama mataifa wanatuita sisi wa Kristo, je, sisi tujitambueje? If people there, they are calling us Christians, what about ourselves? How do we call ourselves? Ukiwa peke yako unajiitaje? Waraka wa kwanza Yohana. Hapo ndipo jina lako lilipo. Waraka wa kwanza Yohana 3:1 na 2. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba. Kwa mtu mzima hapo ashaelewa. Tazama ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu. Ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe. So I am not a Christian, but I am a son of God, a child of God. So mimi nimezaliwa na Mungu, mimi ni mtoto wa Mungu. So mimi ni mrithi wa mali za Mungu, mimi ni mrithi wa anavyomiliki Mungu. Hilo ndio jina langu. So Mungu anaita Mkristo. Mungu asemi hebu oneni wale wa Kristo pale. No, Mungu akimtazama Roda anasema mwanangu. Imagine Mungu anakuita mwanangu. Kwenye Biblia kuna neno mwanangu au mwana wa Mungu. 76, maneno 76 anasema mwana wa Mungu. So Mungu akikuita wewe hasemi Mkristo. Mungu akikuita wewe anasemaje? Mwanangu. Imagine Mungu anakuita mwanae, alafu wewe huna hiyo awareness. Na kumbuka ni awareness, ni utayari, ni ufahamu ulionao ndio unaokufanya wewe urithi baraka za kwenu.
Sasa hivi hapa tukiambia tutawanyike, kila mtu aende kwao. Ikitokea kila mtu aende kwao, wewe utaenda kwenu. Hata kama babako hayupo, utaenda kwenu. Na mimi nitaenda kwetu. Na wewe utaenda kwenu. Kila mmoja ataenda kwao kwenye asili yake. Kwa nini? Kule ndo baba yako alipo, ndo asili yako inakotokea. So mimi sitokani na kitu chochote, natokana na nani? Na Mungu. So mimi ni nani? Mimi ni mtoto wa Mungu, ni mtoto wa Mungu. Can you imagine ni mtoto wa Mungu? Alafu angalia maisha yako. Ukijua ni mtoto wa Mungu, maana yake kwenye taabu yoyote namwambia nani? Baba yangu. Kuna baba ambaye anafurahi kumwona mwanae anateseka. So kwenye mateso yangu yote siwezi kwenda kinyonge. Namwambia baba, niko hapa mwanao, fanya jambo. Baba Mungu hawezi kutulia mwanae akiwa anateseka. Wewe jiulize, siku Yesu anakata roho pale, hasira ya Mungu, uchungu, maumivu. Biblia inasema aligeuza sura yake hivi asione. Nini kitokea? Giza likatanda uso wa nchi, nuru ikapotea. Yaani Mungu anasikia ule uchungu, mwanangu anakata roho kwa sababu ya dhambi za ulimwengu. Can you imagine, kwa muda fulani saa 9 mchana giza likatanda, maisha yakasimama. Hiyo ni kwa sababu mwanae anakata roho, anateswa pale msalabani, anakata roho. Alafu wewe ni nani? Wewe ni mtoto wa Mungu. Do you know? Kama leo hii Mungu akitaka kugawa urithi kwa watoto wake, Yesu akishuka duniani akiwa hapo, kwa sababu Yesu akiwa mbinguni ni Mungu, si ndio? Yesu akiwa mbinguni ni nani? Ni Mungu. Akiwa duniani ni kama sisi tu, lakini anakuwa ni mwana wa, na wewe baada ya Yesu kukupa huo uwana unakuwa mwana wa. So leo hii Mungu akiwa anagawa urithi kama baba yetu, Yesu akimpa 50, wewe unapewa ngapi? Kizazi gani cha ajabu hiki? Nauliza swali, leo hii Mungu akiwa anagawa urithi duniani hapa na Yesu ashashuka yuko huko sasa, Mungu akiwa anagawa 50 na wewe unapata ngapi? So kwa Mungu hakuna Yesu mkubwa, hakuna Dennis mdogo. Kwa Mungu size ya Yesu anamtambua Mungu na mimi tuko sawa. Na ndio maana issue ya haki, tunapewa haki sawa. Sisi wote ni wenye haki. Biblia inasema he gave thy righteousness. Aliwapa hao wenye haki. Tunapewa, tunagawiwa. So Yesu akiwa anasambaza hivi wenye haki, yeye akichukua 50 na mimi ananipa ngapi? Hapo naondoa uungu akiwa duniani. Alafu nakaa kizembe. Sio unaelewa? Sio na hivi vitu. So machoni pa Mungu, Mungu akikutazama wewe Yesu akiwa hapo, Mungu akiondoa ule uungu unaofanya jamaa awe Mungu, akiondoa ule uungu, akibaki mwanadamu wa kawaida, akiomba Baba, katika jina la Yesu naomba uniokoe. Mungu akija kuokoa hasemi hivi, Yesu acha nimuokoe kimeujiza, afu yeye nikutengenezee kitu namna nafanya kukuokoa. Kama wote wanaokoa kimeujiza na unaokolewa kimeujiza. Hey! Hey! I am a child of God. Mimi sio mtumwa tena, sio mtumwa wa hofu. Mimi ni nani? Ni mtoto wa Mungu. So Dennis nani? Dennis Mungu. Baba yako ni nani? That's my father. Yeye ndo baba yangu. So sina haki haja ya kuogopa. Na ndio maana tukimueleza haja zetu anafanya mavitu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Can you imagine? Mwandishi anakuambia na ndivyo tulivyo. Sio tu kwamba tunaitwa, ndivyo tulivyo. That is how we are. Biblia inachofundisha inasema na ndivyo tulivyo. And that's how we are. Yani na muhuri hapo, na ndivyo tulivyo. Mzee, can you imagine ndivyo ulivyo? Kilichomfanya Yesu afanye madude sio kwa sababu alikuwa na upako zaidi. No, no. Kilichomfanya Yesu afanye madude unajua ni nini? Ni ufahamu kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Yesu anasema hivi, Yesu ameattend sehemu, nitakupa kodi baadaye nisikuchanganye. Yesu amefika mahali anasema hivi, Baba, nashukuru kwa sababu wewe unanisikia. Imagine wewe ukienda kuomba unaona kama ndio unaanza. Jamaa anaanza kuomba ombi lake la kwanza, anasema Baba, nashukuru kwa sababu umenisikia. Yaani ndio anaanza kuomba, anasema nashukuru kwa sababu wewe unapeleka kwanza hoja, afu bado unasemaje? Asante Bwana kwa sababu naamini umenisikia. Mwamba yeye anaanza maombi kwa kusema umenisikia. Kwa nini? Baba ameshaona mimi hitaji langu huku ndani. Lugha ya Mungu iko wapi? Yeah! Mzee. Tazameni, tazameni ni pendo la namna gani kwamba ametuita wana wa Mungu na ndivyo tulivyo. Kuna mtu alikosa jina akajiita mtu wa Mungu. Kakosa jina kwenye Biblia akajiita mtu wa Mungu. Nadhani mtu wa Mungu mmetunga tu, mtu wa Mungu, mtu wa Mungu. Jamaa kuna mmoja, jamaa mmoja alifanya madude, alipoulizwa ni nani akasema mimi ni mtu wa Mungu. Mimi ni mtu wa Mungu. Yaani mambo sio mengi, mimi ni mtu wa Mungu. Kwani wewe ni mtoto wa Mungu lakini hujajijua bado. Mimi nishajijua, so mimi ni mtu wa Mungu. Unajua maana ya mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu. Yaani Sijui kama mnapata hiyo picha. Hili andiko bwana limeniganga moyo. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui kwa kuwa haukumtambua yeye. Can you imagine? So dunia hii usitegemee kutambue, kwa sababu dunia ukiambia mimi naitwa Dennis Mungu, itakutambua? Haiwezi. Hii dunia kutambua, iwaambie naitwa Dennis Samuel Joseph, naitwa Dennis kuandika, ndio dunia inakutambua. Naitwa Daudi Charles, ndio inakutambua. Ashakwambia kwa sababu hii sasa dunia haitutambui, kwa sababu hata yeye mwenyewe haikumtambua. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala hajadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye. Inawezekana sasa nikikwambia wewe ni mwana wa Mungu, wewe huelewi, wewe huamini, si ndio? Kwa sababu gani huamini? Kwa sababu hujajua yeye anafananaje kwenye eneo la uwana wa Mungu. Lakini atakapodhihirishwa, atakapofunuliwa, tutamuona, na tukishamuona hakika yeye na sisi tu kitu hiki, si ndio amesema hapo? Tutafanana naye. So leo hii ukiniangalia mimi ni mtoto wa Samuel, ngozi ya mzee Samuel, kucha za mamangu, pua hii ya bibi yangu, lipsi za mzee, miguu ya mjomba wangu. Hapa najielezea mimi, si ndio? Mwendo wa baba yangu, mwendo fulani hivyo, ili mradi wa kinafiki wa baba yangu, si ndio? Ufupi wa mama. Hivi hivi vinavyoelezea vya mama, nywele tunazoziona hizi za bibi hizi. Macho hayo unayoona haya mzee, usipate shida. Unajua macho ya nani haya? Haya ya bibi upande wa mama. Masikio haya ya mzee. Ngozi bibi na mzee. Weupe huu. Ufupi wa nani? Wa mama. Miguu ya mwenye matege ya nani? Ya mzee. So dunia haiwezi kumwambia mimi ni mwana wa Mungu, hawanitambui kwa sababu wanaangalia hivi, mbona mzee Samuel tunamuona? So hii dunia ukiambia mimi ni wa Mungu itakuelewa? Haikuelewi. Kwa nini haikuelewi? Nywele za baba, ndevu, pua, shavu. Dunia ukiambia mimi ni mwana wa Mungu itakuelewa? Kwa nini? Kwa sababu inatazama, mbona pua ya bibi? Mbona lips za mjomba hizi? Lakini Biblia inasema hivi, ni kwa sababu hajafunuliwa bado. Atakapofunuliwa tuna uhakika kabisa ya kwamba tunafunuliwa pamoja naye. Hii ngozi inakuwa haipo tena. Hii sura ya mama na sura ya baba haipo tena. Sisi tunakuwa kwenye asili yetu, tukimtazama yeye na sisi tu kitu kimoja. Sisi tunakuwa watu wa aina hii moja, wenye mfanano mmoja. Ndio hapa ninapokuambia Mungu akiwa kwenye harakati za kugawa urithi kwa wanae, Yesu akiwepo, akae mbele au akae nyuma. Mzee akipata 50 na mimi napata 50. Hiyo ndio jeuri tulio nayo. Kama tukisha kuwa watoto wake, tunafanywa kuwa pamoja naye. So tunakuwa na mfanano mmoja, tunakuwa na sifa sawa. Yesu hawezi kuomba Mungu akasema hivi, muokoeni kwanza Yesu afu nyinyi mtafuta baadaye. No! Tukiwa watoto wa Mungu wote, tukiwa wana wa Mungu wote, tukisema Baba, katika jina la Yesu tunakuita saa hii, Bwana. Tunaona kwa akili zetu tumefika mwisho. Tunaomba msaada wako Bwana. From Zion, jeshi likitumwa halisemi tuanze na VIP. No! Dennis akiwa mbele muokoeni, Yesu atafuata nyuma. Hakuna cha Yesu kwanza. No! Mbele za Mungu tunayo haki sawa. Hallelujah. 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 So usiomboleze, usiwe mnyonge, usiwe mdhaifu, kwa sababu nguvu alio nayo Kristo Yesu amekupa na wewe. Watu wa Mungu, naombeni niwaambie, mbinguni hakuna mapepo, mbinguni hakuna wachawi, mbinguni hakuna magonjwa. So Yesu hajaondoka na upako wowote mbinguni. Leo hii Yesu akipelekewa mgonjwa leo akipelekewa mgonjwa Yesu mbinguni hawezi kumponya. Mbinguni asili yake yenyewe haikubali magonjwa. So ukipeleka mgonjwa mbinguni kabla hajafika amefanyaje? So atamponya. Kuna mzima anayeponywa. Yesu upako wote ameacha wapi? Duniani. So mbinguni pale sasa hivi ikitokea kama kuna jeshi likipenya, Mungu akisema tutumie upako, Biblia inasema mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimempa Yesu. Yesu akasema hivi, guys, wanangu, mimi naenda zangu kule na kwenda kwenye ule mji hakuna magonjwa, hakuna kansa, hakuna HIV, hakuna pressure. Kwenye mji ule hakuna sehemu yoyote ambayo tunatumia upako. No, kule kinachotumika kitu kimoja tu, light, nuru, basi. So upako wote uko wapi? Kwenu nimewapa. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimewapa ninyi. Alafu anasemaje? Yale niliyofanya mimi ni machache, nyie mtafanya makubwa kunizidi mimi. Anakuja na uhakika kutuambia tutafanya makubwa kumzidi kama hajui muhimu wa hiyo nguvu aliyotupa. So jamaa anajua with the anointing that I gave you, kipimo cha upako nilichowaachia kinatosha sana kufanya madude zaidi. Kwa sababu mimi nilichofanya sifanye mengi, sio kama niliishiwa upako, time iliisha.
Time ya assignment iliisha. Muda wa kufanya kazi ulifanyaje? Kwa sababu sikuja dunia kufanya miujiza. Mimi nilikuja kufanyaje? Kuikomboa dunia, kuiokoa dunia, si ndio? Hii issue ya miujiza na nini nawaonyesha tu kama tunafanyaga hivi. Lakini sio biashara ile inaita hapa. Hallelujah. Hallelujah. So wewe ni nani? Mwana wa Mungu. Wewe ni nani? Mtoto wa Mungu. Kuna vitu navipata kwa sababu ya kuwa mwana. Na kuna vitu hautavipata mpaka uwe na ufahamu kwamba mimi ni mwana. Lisa hata kama anaumwa njaa kiasi gani, hawezi kwenda kwa jirani kubisha hodi wakamtekea kwenye msosi. Hawezi mpaka wapike kwa ratiba zao, wakiwa mezani wanakula ndio watasema hebu acha tumzingatie. Lakini hawezi kufika pale kulalamika nina njaa kama kwao. Lakini akija nyumbani akiingia tu kwa mama yake, mama yake anajua mwanangu ana shida, ana njaa. Kwa nini? Ni kwao. So kuna vitu tutavipata kwa sababu ya kuwa na ufahamu kwamba mimi ni nani? Mimi ni mwana. Jamaa amenifurahisha sana. Anasema ndivyo tulivyo. Kuanzia leo tunaitwa wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Anasema anakuambia kabisa unaweza usinielewe saa hii kwa sababu bado hujafunuliwa. Kwa sababu hata dunia yenyewe haijafunuliwa. Lakini atakapofunuliwa hapo mbele tutakapomuona, tukiondolewa hii mili ya baba hii ya babu, tukibaki kwenye asili yetu, yeye na sisi ni kitu hiki. Kwani Yesu anasemaje? Mimi na baba tu? Can you imagine? Yaani mwana wa Mungu anasema mimi na baba tu wa moja. Na alafu anasema ninyi na mimi tumekuwa kitu. Ukiingia kwake ndo unakuwa mwana. Ndio maana hapa kwa waraka anasema sasa tu wana wa Mungu. Sasa. Kabla ya hapo ulikuwa mtu wa kawaida. Yaani Mungu ameumba wote wawe wana. Mungu ametumba wote tuwe wana. Ila kuna watu ambao hawataki kufuata sheria zake, wanajitoa kwenye uwana. So wote ni wana wa Mungu, lakini wanaopata haki kamili na wanaostahili kabisa kwa uhakika kuitwa wana ni wale ambao wanafuata kanuni za kiungu, wamemcha Mungu, wako na Mungu. Hao ndio wenye haki kamili kwa wana. So wote Mungu hajaumba mtu kabisa kwamba mimi nakuumba wewe kabisa moja kwa moja kwa namna yote usiwe mwana, ukawe pepo. Hapana. Mungu ameumba wote wakawe wana. Ila katika kuumba kwake kuna watu ambao ameshasema nyinyi mbinguni hamfiki nyinyi. Ni wana sawa, lakini Yesu ndio muumbaji. Kwani mimi nikiumba nikiona napika keki zangu, nikiamua hii keki ya watoto na hii keki ya watu wazima, zote si ni keki. So keki ya watoto ilalamike. Kwa nini mimi nimefanya wa watoto inaweza kulalamika? Mimi ndo maker. Si ndio? Mimi ndo maker, mimi ndo mtengenezaji. What is your name, Dennis? Man, my name is Dennis God. Where you come from? I am coming from Zion. Where does Zion look like? There is no sickness there. There is no diseases there. There is no pain there. There is no death there. There is only joy, only happiness, only happiness. Tujapopita katika bonde la uvuli wa mauti hatutaogopa. Kwa nini sitaogopa? Baba anajua niko kwenye bonde la uvuli wa mauti. Zaburi ya 91:14 mpaka 16 anasema wewe kwa kweli ni mwanangu na umekaza kunipenda, nitakuwa pamoja nawe taabuni. Yaani Mungu anakuambia hivi, yani ikibidi wewe kwenye taabu kwa sababu ya mfumo wa kidunia nimo. Yaani somehow somewhere inabidi aingie kwenye taabu, sio kwa sababu anapenda mwanae yuko kwenye taabu. Na mfumo wa dunia unamtaka mwanae azame. Anasema tukisha kujaribiwa na kukamilika tukawa wana. Hiyo ni issue nyingine. Anaweza kuyafanya mwana. Ish kapala mandere kias kataya. Leno zevelia manga laganda apasko tila. Aya kadi laskedia. Sema hallelujah. Verias kopole infra akaya gege gege.